Kuweza kukabiliana na CCM ya sasa, tunahitaji tumpate Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hiki ili kuweza kukivusha chama katika kipindi kigumu. Chama kimeshuka kutoka madiwani tuliokuwa nao, kutoka kwenye viti vya serikali mtaa tuliokuwa nao, kutoka kwa bunge tuliokuwa nao mpaka kufikia zero na kuwa na mbunge mmoja. Hii sio Chadema. Chadema kwa sasa imepoteza mvuto kwa wananchi. Chadema kwa sasa imeshuka. Hii sio Chadema ile ambayo tulikuwa tunaifahamu. Chadema imekosa ushawishi kwa wananchi kwa sasa, ni kwa sababu ya aina ya siasa ambazo tumekuwa tukiziona. Tunahitaji tumpate mwenyekiti ambaye atakiamsha chama, ambaye ataleta msukumo kwa wanachama, kwa wananchi. Wananchi wako tayari sana, wananchi wameiva, wanahitaji tu ni kuambiwa kwamba wafanye nini. Sasa nani wa kusema wafanye nini? Lazima tumpate mwenyekiti ambaye ataenda kuamsha hali ya chama ambaye imelala. Tumpate mwenyekiti ambaye ataenda kusimama kwa niaba ya wananchi. Chadema tulikuwa tunaijua si Chadema ya sasa. Chadema ilikuwa ikitoka kwa wananchi, kila mwananchi anatamani kusikiliza kiongozi wa chama anasemaje. Lakini kwa sasa Chadema imeshuka kwenye vile viwango vyake ilivyokuwa navyo. Hivyo basi sisi kama wanachama, sisi kama viongozi tunawaomba na kuwaelekeza viongozi wetu wa jimbo kwamba watakapoenda kupiga kura tarehe 21 wasichagulie Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa, wachagulie John Wegesa Heche kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Nawaomba wasikosee kumchagua Tundu Lissu, na naomba nitoe kwa maoni yangu kwamba ikiwa Tundu Lissu hataweza kuchaguliwa, maana hili swali limeulizwa na watu wengi kwamba itakuwaje, itakuwaje, lakini nataka nitoe maoni yangu kwamba ikiwa Tundu Lissu hataweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa chama, tutasubiri maoni yake, aidha abaki kwenye chama au aondoke kwenye chama. Na ikiwa ataondoka kwenye chama, na kwa kuwa tumeshaamini msimamo wake na tumeshaona ni mtu anayesimamia haki, popote pale atakapoelekea Tundu Lissu, nadhani tutaungana naye kwa sababu tunaamini anasimamia haki. Hivi vyama ni daraja la kutuvusha kuelekea katika haki, na chama chochote kinaweza kutuvusha, na ili chama kituvushe, tunahitaji watu wanaoweza kusimamia haki, tunahitaji watu waadilifu, tunahitaji watu waaminifu, tunahitaji watu ambao wana misimamo.
Tunaamini kwamba Mbowe hana upepo wa kumshinda Lissu, haupo kabisa. Lakini kama ikitokea kwamba Mbowe ameshinda, sisi bado msimamo wetu uko pale pale, ni kwamba tunamwachia jimbo la Bunda mjini aje kufanya uchaguzi upya, hata viongozi watakayokubaliana naye waendeshe chama wakiwa chini ya Mbowe.